Jamaa yule mtamba pale.
Ah, mwanangu.
Basi huyo noma, yani umesikia mtu kama huyo akicharuka, yani muda wake ukifika akicharuka, anakuonyesha show ambayo hujawahi kusikia mwanangu.
Mm. Ah.
Ya. Mimi kuna siku moja nimepita hivi nimekutana na mwanangu mmoja hivi anaitwa Masai.
Masa.
Unamjua? Eh.
Pablo.
Eh.
Ah.
Ah, bwanangu, wa eh.
Mm.
Mimi nashangaa jamaa kanisimamisha. Baada ya kunisimamisha nikamwambia, "Oh, vipi?" Anambia poa. Nashangaa tena ananiuliza mimi vipi? Nikamwambia poa. Ananiuliza tena mimi vipi? Nikamwambia poa.
Simu yangu kwanza.
Sasa muuliza muda wote unakuwa unaniambia mimi vipi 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 vipi, sasa tunaweza tukagundua nini hapo?
Yaani shida ya wanawake mwanangu, mtu unamwambia kabisa bwana muda fulani, saa fulani, lakini yani atataka ajilembe kama sijui tunaenda Mlimani City rafiki yangu, kumbe tunakutana mtaani hapa hapa.
Ah.
Ah.
Akujilemba muhimu kwa mtoto wa kike, hawezi kutoka tu kama nguruwe pita, sina mkuki mie, hawezi kutoka hivyo. Yaani mwanamke mapambo, lazima aoge vizuri, apige manukato, ajipige nini nini, si unajua zile
Sio kwa kujipamba sana, yani ilibidi on time wanakuja hapa kila kitu kinaeleweka.
sikilizia bwana.
Sasa tena eti we mtu unakaa unamsubiria rafiki yangu kama yeye sijui Malkia Elizabeth. Ah. Mimi sipendi haya mambo mwanangu haya.
Ah, hamna bwana, wewe sikilizia bwana, usimind wala nini.
Oh.
Yeye mwenyewe anajua wajibu wake.
Sasa hapa wakija hapa inakuwaje sasa?
Hapa akija ndo pakubageni sasa.
Mm.
Tumalizie hapa hapa au tutafute sehemu tukapoe? Ila mimi naona nzuri tutafute sehemu tupoe. Hata kama wanapata juice kidogo, kuna mazungumzo muhimu yanakuwa yanatoka. Unajua mwanangu, je, nikwambie kitu?
Ah, Kevi.
Hata sehemu unayokaa unaweza ukaongea maneno ambayo inategemea na sehemu ambayo uliokuwepo. Kama hapa tunaweza tukaongea maneno tu ya kawaida kwa sababu kuna ambience hizi za kupita pita.
Mm.
Maneno kana, lakini tukitulia hivi sehemu ambayo imepozi vizuri, kuna mziki mzuri, vinywaji vinaondoka.
Mm.
Ah, mimi sina kwambia tunaongea point.
Sasa mbona unataka mambo mengi? Ujue mimi nimewaita wale na mtu anakuja na rafiki yake kama ulivyosema au vipi bwana?
Mimi namtaka.
Ili mradi kila mtu ajigawe. Kwa hapa tunawapokea story story, wewe unachukua kwako unaenda kujifungia naye.
Ah.
Hapa baba hamna mambo mengi.
Hapa ghetto to ghetto.
Geto to geto, ndio maana nikakuuliza.
Kwa ananyonya juisi huko huko ghetto.
Yani kama msosi tunawapelekea geto, kama juisi zote geto. Wewe unataka waende sehemu wakae wakila wakashiba wakadandia bajaji.
Ah!
Inakuwaje?
Hiyo kweli.
Kwa hapa yani hapa ni swala, je, tunaenda geto kwako au geto kwangu? Au kama vipi tuende kwangu, tuzuge zuge kidogo, jikatae uende.
Twenzetu kwangu kwa sababu mimi basi ndo na chumba na sebule, chumba chako kimoja tu. Wewe twenzetu pale kwangu. Tunakaa kwanza sebuleni tunakula TV pale.
Ah, plani sasa iwe vipi ujue? Kwa sababu mi demu wangu si unajua ni pingi. Kwa kuwa yule pale ndo kidogo nye mtakuwa wageni wageni, inabidi twende kwako.
Kwa twende kwako.
Ah, twende kwako.
Hapo kwangu.
Tuzugezuge pale alafu sisi tunamtoroka. Nakuacha naye.
Hiyo sasa umeona? I got you.
Nakuacha naye pale mimi ya na mama.
Wote. Yeah you.
Yayu. Kwa pale tunaanza movie, vyakula vyakula nini? Mm.
Ah, sijui nikwambiaje mwanangu. Yaani dai bwana kama yaani kama kweli shoga yake anakuja naye afu mkali, mtoto pure mzuri.
Wewe nipe mchongo. Mm. Mm.
Wewe si unanielewa mimi mzee wa kuweka kivuli. Ana anakuwa mama mtu forever.
Ah, sasa unapomuona shemeji yako anaweza akawa anatembea na watu wabovu huyo.
Ah. Ah, shemeji mkali hawezi kutembea na watu wabovu yule. Shemeji mkali.
Lazima anatembea na vitu classic, vitu vimenyooka.
Au mcheki kabisa hapo, maana mwenyewe naona kama miguu inachoka. Hebu mcheki. Da, sema nao anajiandaa. Kama anavaa gunia mwanangu. Cheki hapo. Cheki hapa bwana, nakwambia hapa bwana. Si tupo muda mrefu hapa.
Hello. Baby. Uko wapi sasa? Ah, ni hapa hapa barabarani hapa, utatuona tu. Ah. Hii hapa hapa karibia na Omwa. Wewe si unasemaga hujakalili sijui vichochoro sijui nini, ndio maana nimekuja kukusikilizia. Ah, poa. Sasa usisahau. Ah, upo naye? Haya. Wanakuja mwanangu, ameniambia wanakaribia, sasa sijui anatokea wapi.
Ah! Nitafly mwanangu.
Lazima ufurahi mwanangu, kwa sababu mimi sipendi kukuleta down ndugu yangu.
Tafly.
Wow. Mambo.
Mzima.
Mambo mzima? Karibu. Karibu. Vipi? Shwari. Sasa mbona mimi nimekufikiria? Unajua mimi nikafikiria uji tena.
Kwa nini nisije sasa wakati ni maagano na mpenzi wangu?
Ah, nimesikilizia sana. Nikasema sasa huyu mtu.
Hapa sasa hapa tungeondoka moja kwa moja getoni au tuanze tu hapa hapa chini. Hapa tungeondoka moja kwa moja hapa getoni.
Ah.
Au nianze kuongea naye kwanza.
Anza ukarimu.
Au
Umeona sasa?
Wewe umekaa mbali bwana. Sogea hapa karibu.
Umesikia sasa? Kosa vipi sasa? Nimekumisi wewe ujue.
Mwenyewe nimekumisi.
Wewe MUONGO.
Nimekumisi mpaka sasa nimekuvalia miwani.
Ah, umepiga miwani. Sasa unavaa miwani si ili mradi usionegee. Yaani usinione.
Nakuona vizuri.
Ah, bwana, sasa hapa inabidi tuingie home.
Au subiri nimalizie.
Umeona?
Kuna kaka nini lakini? Mbona nifuata fuata nikienda kuna nifuata nikirudi kuna nifuata unataka nini?
Ah, hamna wala. Mtu ni
Unaona sasa hapa inabidi sasa tutoke. Wote twende chini nini ndani tuangalie movie nini smart turuke.
Kweli. Nasikia kwani unani?
Huyu shemeji yangu. Shem, vipi?
Ah, safi ndo nilikuwa nataka.
Wewe, subiri kwanza, ulikuwa unataka nini? Eh? Hivi ukijiangalia jambo katini mimi naweza nikatoka na wewe kweli? Eh? Mwanaume hujakamilika, mweusi, mindevu hunyoi, yani njiti upo mchafu, upo lafulafu. Nikienda kuna nifuata nikirudi kuna nifuata unataka nini? Toka bana hapa.
Ah, shoga yangu, usifanye hivyo.
Ah, wewe nisifanye hivyo nini?
Gumu sana.
Usimwambie hivyo bana.
Anyway, yani wewe ukimwangalia au afu zao ukaniangalia na mimi tunaendana.
Mbona mimi sioni kama ana kasoro hata.
Hapo tungeenda tu geto. Ndio maana mimi
Wewe fanya mambo yako.
Basi tukaenda tu tukapumzika sehemu moja, si unajua tena eh?
Tukapiga story nyumbani.
Naweza kaa labda hata safari imewachosha au ndo nini?
Mimi nikatulia hapa na wewe ukatulia naye.
Labda
Don't touch me. Kiukweli nilikuwa naheshimu sana. Lakini kama mtu mwenyewe ndo huyu, Mungu wangu. Lakini hivi mnaniona jana ni mudu mimi? Anaweza akanigharamia.
Lakini rafiki yangu, wewe unamwangalia mtu kwa nje tu unamdefine. Usimdefine mtu kwa nje.
Wewe usimuone mfupi huyu, huyu mrefu kwa ndani.
Hainihusu. Na sitaki. Mwanaume gani huyu? Yaani kiukweli nilikuwa naheshimu sana lakini kwa ile ndo nilifanyia. Haya, naenda naye wapi mimi? Angalia mchicha anaovaa Yesu wangu. Hebu angalie, anavaa kipenzi, miguu yenyewe hiyo. Kweli lakini.
Hata kula kuna simama. Wewe nanga ndugu yako.
je. Mimi ndo maana nilikwambia, yaani unajua tukikaa hapa ambience maneno, umeona?
Alafu ujue ikija.
Ndio maana yaani tungekaa sehemu ambayo juisi inanyweka hivi.
Hapa mambo mengi.
Mbona haya yote yasingetokea. Basi mimi labda shemu, mimi niwaache basi nitangulie kabisa magetoni pale.
Au ungekaza.
Nikaeke tu mazingira sawa. Ah, kukaza na kuwa ngumu kidogo kwa sababu simuona mwanangu nisije nikakatwa miguu ikaamua. Kwa sababu sikaamua bwana. Kwa hiyo mimi labda shemu bwana. Ah, mimi niwaache kikweli lakini siko sawa. Naweza nikanunua panado pale duka la dawa pale.
Sasa shemeji yangu, ila pole
Nimeze pale.
Kwa hiyo kinyonge uongo.
shemu.
Ah, sio kinyonge, sio kinyonge wala ni mimi bora dawa napata pale.
Poa basi ndugu yangu.
Mimi pale dawa napata kwa sababu mpaka hii hali imetokea hapa. Mimi siko sawa kabisa.
Ah, poa ndugu yangu.
Yaani hii kofia yenyewe sijui ungekuja nayo, wewe ungekuja nayo tu.
Wewe
Naona dai kichwa kizito.
Poa poa mida basi.
Haina noma mwanangu.
Kinyonge sana kaka.
Nini?
Usifanye hivyo bana.
Usikie taarifa anaotoa.
Wewe ndio unaisikia peke yako, mbona mimi sisikii rafiki yangu unakuaje?
Yaani jamani, tutakutana.
Mbona unakuwa hivyo? Babe. Hivi dada unamuelewa? Unajua ni rafiki yangu lakini nimeshindwa kumuelewa. Hivi anafanya hivi mtu ananuka kweli, mtu ananuka mpaka hivyo.
Hata sio akatuharibia na sisi mudi au vipi bwana? Sisi ndo pea ambao tunaelewana, twende tu tukafanye mambo yetu.
Tuanze tupenzi.